Kuendelea, lakini ndio ukasimamisha. Raha ya chakula iko hapo. Kula chakula umalize, uhisi unataka kuendelea, hujashiba, lakini ukasimamisha. Raha ya kula iko hapo, bado unatamani. Manake si wewe leo unakula chakula mpaka mwisho unaangalia, jamani, bana, siwezi tena. Hii ni maradhi. Mtu anakula mpaka anapoteza shape ya mwili, mwili inakwenda bengi. La hasha, hii sio sawa watu wanavyofanya. Anangojea mpaka maradhi ije impige, sasa ndo ataanza kupima. Unajua wengi wa watu wanakuja kuchunga hizi vitu wakati afya yao imeshapotea. Amepatikana ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa presha, sasa ndo anaanza kufanya mazoezi. Unamwona anatembea, na wakati hata kuinua mguu hawezi. Wakati alikuwa na afya yake hakuona umuhimu wa hizi vitu. Sasa ndo anapima chakula, nakwambia hii chakula mimi sili, chapati inanidhuru, biriani hii chakula ni nyingi, punguza punguza hii. Sasa hivi si wakati wa kula sasa. Na wakati alikuwa na afya yake anakula kila wakati, anapakia kupita kiasi, wala hajali maana. Na jambo la tatu, Waislamu, unakula chakula wakati gani? Sio kila wakati ni wakati wa kula. Utakula wakati kuna haja ya kula. Unajua, wallahi tumshukuru Mungu, sisi wengi wetu tumekuja kuyajua haya mambo, namna ya kuchunga afya, bado tunazo afya zetu. Wengi wa watu wanakuja kuyajua haya wakati afya yao imeshapotea. Sasa ndo unamuona anaanza kuona umuhimu. Wewe madamu afya yako bado ni nzuri, ichunge hiyo, ndugu Muislamu, ichunge. Ni nafasi nzuri umepewa na Mungu hii, usiichezee, baadaye ukaja ukajuta. Kuna shekhe mmoja, huyu shekhe kama miezi mitatu minne alipatikana ugonjwa wa kisukari. Alikwenda hospitalini, daktari akampima, akamwambia unayo sukari type 2. Akamwandikia dawa, akamwambia nenda ukatumie dawa hii, kisha akampa na miko, baada ya mwezi urudi hapa, usile hii, usile hii, usile hii.